Aya, tumetelekezwa, tunaanzia wapi?
Yombo, wewe ndio nakutegemea, tuanzie wapi sasa? Alafu kumbe mbinguni ndo pako hivi.
Yaani sijui lini utakuwa na akili. Alafu tuko pale hotelini tumepigwa, wewe ndio umewahi kufa. Mbona uko una roho nyepesi wewe? Yaani watu wote waliokuwa wanakupiga wakahamia kwangu, wameninyuka. Nimejaribu kila nikijaribu kufa nashindwa. Kwani uliwezaje kufa mapema? Wakati tulikuwa tunapewa kipigo sawa tena, yani wewe umepewa kichwa kimoja tu ndo ti kichwa mmelala yo, lakini mimi nimepigwa, nimechomwa mpaka na mfupa wa kuku, lakini wapi, leo haitoki.
Kumbe ulichoma mpaka na mfupa wa kuku, mimi sikuona.
Ungeonaje wakati ulikuwa ushakufa? Yaani una roho ya kike wewe. Hebu twende mbele huko tukatafute msaada.
Kwa hiyo leo tutatembelea angani.
Ukiendelea kuniuliza maswali ya kipumbavu kama nao mdomo kama dirisha la motoni, nitakuua mara ya pili huko mbinguni, mshenzi wewe. Badala uombe Mungu tukutane hata na Yesu akiwa anarudi mbinguni, wapi duniani turudi naye atuache. Wewe umekaa hapa kuwazawaza tu mapumbavu pumbavu. Hebu twende huko mbele. Yaani tunazidi kutokomea tu mbinguni ndani ndani, yani na nimetembea mpaka mkojo umenibana. Hebu subiri hapa hapa nikakojoe sasa nikukute umetoka.
Yaani kuna tisha hivyo naacha peke yangu.
Hebu tuliza mshono hapa nakuja, nisubiri hapa hapa kwanza nikakojoe. Jamani, huku mbinguni kuko vipi? Mbona sikuelewi huku wapi tena? Alafu kuna kioo mbele yangu, alafu kioo chenyewe kinaonesha nina nguo tofauti, sina miwani. Wewe umetokea wapi? Mbona fana mimi? Nikuulize wewe unaniangalia huongei. Kwa hiyo nilivyokufa ukaamua kuzaliwa wewe ukachukua nani aliyekutuma uchukue sura yangu we mbwa wewe, kenge kabisa, kenge mwenye manyoya ya paka. Kuona mimi na faidi. Kwa nini mama yako akutoa mimba yako mpaka uje mimi nife ndio uzalie wewe? Tena nisikilize kwa makini wewe mwana kujisaidia mbinguni mchambia jua. Eti yo sijui kwa nini mama yako akutoa mimba. Nitakulamba kofi muone kichwa kama juu la kusugulia machacha. Yaani kabisa umelefusha hicho kichwa kama panga boy la mochwari. Wewe mbona ulikufa mapema? Kwa hiyo lazima upishe watu. Ndio maana ulikufa nikazaliwa mimi. Unataka nini? Umlambe kofi nani wewe kibwengo wa Kituruki eh? Kwa nini mama yako ulishinda kwenda kuzaliwa hata Somalia huko? Mama yako ameenda kupokea mimba Tanzania, mimi nikafa. Kwa nini usingeenda kuzaliwa hata kwenye mabomu huko ukaenda kufia vitani eh? Yaani nakwambiaje, usipoteseka huku mbinguni labda nife tena. Yaani kanafanana mimi kila kitu, paka hiyo miwani sijui kabovu kamacho.
We Yombo, unaongea nani huko? Mbona unaongea mwenyewe mara mbili?
Wewe hebu acha kupepeta mselepwete wako huku, njoo uone huku na zombi aletea mdomo. Nani zombi wewe Terminator? Nitakubwambula mbwambulo mmoja nikuue huku tena.
La haula! Nini naona hiki mbele yangu tena jamani?
Unaona makalio ya shangazi yako. Wewe huoni kama kuna mpuzi nafanana naye hapa? Yaani nimekaa huku muda wote sikujua kama mbinguni wanaingiaga machizi. Yaani hata sijakojoa nikaona akamzimu hapa mbele yangu, sijui kalikufa mwaka gani. Kanafanana mimi kila kitu, kila kitu. Kasoro hakana miwani. Yaani sijui ni akili tu ndo hatuna, hatuko sawa. Kwanza mnajua mko wapi hapa? Hapa mko bustani ya Edeni. Sawa. Na ninakwambiaje? Kwanza wewe marehemu gani unasikia kukojoa? Huku sisi tulokufa hatukojoagi. Wewe umezimia tu huko na uombe wasikuue, wakikuua umelala yo. He, jamani kuna nini? Mbona kelele na ugeni? Wewe, mbona mko wawili hapo? Shida nini? Ajejejejeje, jamani huyu mlembo katokea wapi jamani huku mbinguni eh? Bora nimekufa mapema.
Oh my God jamani, tumeua watu, tumeua watu, tumeua jamani, mwapiga sana, tumeua.
Midam, hatujaua, lakini mbona huyu mwenye miwani ni kama inahema kumbali, inahema hema kidogo kumbali. Sasa midam, kwa nini tusichome moto? Hii miili tuchome moto, si majimbasi.
We jamani, hii ni kesi. Tuwapeleke hospitali au tupigie simu polisi tuambie waje hapa, hawa walikuwa ni majambazi. Wawaishe hospitali jamani, wawatibu. Huyu mwingine bado anahema. Huyu mwingine sijui ndo kafa.